Wa ELISAM TV popote ulipo, matumaini yangu Mungu amekulinda, nami nimekaribu nikupashe yote kiundani yale ambayo nimekuandalia mchana wa leo. Ni siku ile ambayo George Koimburi ameweza kutangazwa kama mshindi katika eneo bunge la Juja, huku Bi Koome akiweza kuteuliwa na kuidhinishwa kama jaji mkuu humu nchini. Hayo na mengine mengi dakika 30 zijazo. Jina langu ni Zablon Macharia. Rais Uhuru Kenyatta ameteua Jaji Martha Koome kama jaji mkuu wa 16 katika Jamhuri ya Kenya. Rais Kenyatta amechapisha uteuzi wa Bi Koome katika gazeti rasmi la serikali masaa machache tu baada ya bunge la kitaifa kuidhinisha kwa pamoja ripoti ya kamati ya masuala ya sheria bungeni JLAC iliyopendekeza kuteuliwa kwa Bi Koome. Mwanahabari wetu Brian Sambo ana taarifa zaidi.
Chapisho hili la Rais Uhuru Kenyatta limehakikisha kwamba Martha Koome anaingia katika kumbukumbu za kihistoria za taifa hili kama mwanamke wa kwanza.
Asante Brian Sambo. Sasa naelekea haya ya ushindi ambapo mwaniaji wa kiti cha eneo bunge la Juja George Koimburi wa chama cha People's Empowerment Party ametangazwa kama mshindi katika uchaguzi wa Juja. Koimburi ameshinda na kura 12,000 huku Susan Njeri wa chama cha Jubilee akipata zaidi ya kura 5,000. Baadhi ya viongozi hawa wamekashifu tukio la jana huku akimwelekezea kidole cha lawama waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i. Mwanahabari wetu Moses Okech ana mengi.
We are not going to allow.
Asante Moses Okech. Washikadau mbalimbali wanaomba wabunge kupitisha mswada wa kupambana na utumizi na walanguzi wa dawa za kulevya. Kulingana na mwenyekiti wa shirika la CIPK kutoka kaunti ya Mombasa, vijana wengi wameathirika na matumizi ya dawa hizi, kwani walanguzi wengi hutumia bandari ya Mombasa kusambaza dawa hizi katika mataifa mengine. Wabunge wanatarajiwa kupitisha mswada huu ambao utahakikisha sheria ngumu zimewekezwa ili kupambana na ulanguzi wa dawa hizi.
Biashara ya
Mtazamaji, sasa umefikia wakati mwingine wa kuweza kuchukua pumziko fupi, lakini niruhusu kabla hajaweza kuelekea kwenye pumziko fupi, nikirejea nitakuwa nakupasha haya kuhusiana na jinsi ambavyo huyu ni mtoto ambaye anaishi katika eneo la Kangemi, ana ugonjwa unaojulikana kama hydrocephalus. Ugonjwa huu ni kuwepo na wingi wa maji kichwani, na mama yake anasimulia baadhi ya matatizo yale ambayo amekumbana nayo tangia malkia huyu alipoingia duniani na hadi sasa hivi hapo katika darasa la sita. Hayo nitakufahamisha baada ya pumziko fupi, lakini nakuomba usiende mbali. Karibu tena. Sasa hivi ni habari ile ambayo nilikuwa nimekuahidia hapo awali, ambapo ari ya kila mama anapojifungua au anapokuwa mjamzito ni kujifungua malaika mwenye afya nzuri na ya kupendeza. Ila mnamo mwaka 2007 Noel Minayo alitunukiwa na malaika kwa jina Ruth Andeyo aliye na ulemavu wa hydrocephalus, hali ambayo ni ya kuwa na maji mengi kichwani. Malezi ya mtoto huyu yamekuwa magumu, kwani kulingana na mamake Ruth amefanyiwa upasuaji kichwani mara tatu, ya kwanza akiwa na umri wa wiki 3. Mwanahabari wetu Juliet Daisy anasimulia baadhi ya masaibu ambayo mwana huyu amekumbana nayo tangu alipotua duniani.
Ruth Andeyo, mwanafunzi wa darasa la 6, alizaliwa na tatizo hili la uvimbe wa kichwa.